Well, kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kwenda kwenye concerts, kwenye yale matamasha makubwa, kwenda kuangalia show za wasanii tofauti tofauti wakubwa ambao wameitisha show zao, na wewe kama shabiki unadondoka kwa ajili ya kwenda kuwa support, itakuwa ni mzuka sana. Ama watu wengi waga tunapenda ile umesogea karibu na msanii nini, unapiga naye picha, ama the way ana perform pale, labda kuna ile style wasanii wanachukua simu za mashabiki zao na kuweza kujirecord ama kujisnap, alafu pia ana snap audience. Sasa ni watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo, wakipata bahati ya kuweza kukutana na wasanii wakubwa ama kwenda kwenye show za watu wakubwa, alafu wakapata bahati ya wasanii kuweza kuchukua simu zao na kuweza kujirecord. Lakini pia wengine wanakuwaga wanapata bahati mbaya kwa sababu wasanii wanachukua zile simu na kuzitupa. Hivyo vitu wamefanya watu kadhaa ikiwemo Wizkid, I mean ikiwemo Chris Brown, waisha kuwafanyia mashabiki kitu ambacho mashabiki hawakutegemea. Wametoa simu kwa ajili ya msanii ajisnap, lakini msanii anachukua simu afu anaitupa, afu unakuwa hauna sehemu ya kuweza kulalamika. Lakini hii imekuwa ni bahati kwa Cecy ambaye ni Mtanzania. Tunafahamu Cecy ni modo, lakini pia alishawahi kuwa mke wa mpiga picha aliyekuwa pia mpiga picha wa Diamond Lukamba, na sasa hivi wameachana by the way. Lakini Cecy tunafahamu iko zake Dubai, ndo anafanya mishi zake huko, lakini aliweza kuhudhuria tamasha la moja kati ya rappers wakali sasa hivi kutokea nchini Marekani, DaBaby, na aliweza kupata bahati ya kumpatia DaBaby simu, afu DaBaby akajisnap alafu akamrudishia. Ikawa ni moja kati ya moment kali sana kwa Cecy. By the way, hatujawahi kuona kwa Mtanzania yoyote kitu kama hichi hapa kwa wasanii wakubwa. Wasanii wa Tanzania imekuwa kama kawaida fulani hivi, na wengine uwaga hawafanyi kabisa, lakini kwa wenzetu nje imekuwa ni kawaida mashabiki kuweza kuwapa mastaa wakiwa kwenye stage simu zao na kuweza kujisnap ama kupiga picha, imekuwa ni kawaida. Lakini kwa Mtanzania hii ni ya mara ya kwanza kabisa kutokea kwa Cecy. Ameweza kuonyesha kwamba yeye pia ni shabiki wa DaBaby kinoma noma, kwa sababu ameenda kwenye concert yake alafu ameweza kumpatia DaBaby simu na DaBaby kiroho safi akaichukua akajisnap afu akamrudishia na akamsnap pia Cecy kama unavyoona kwenye video hapo. Hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea kama inaweza katokea kitu kama hiki hapa. By the way, DaBaby ni moja kati ya wasanii wakubwa sana, so ukifanyiwa kitu kama hichi inakuwa ni kumbukumbu nzuri pia kwenye upande wa entertainment. By the way, Cecy pia anafanya modeling, so inaweza ikamwongezea pia mileage ya sehemu ambayo yeye anatamani kwenda na ndoto zake. Mimi ni Swali Sike, wewe niambie msanii gani ambaye unatamani siku moja ukiwa kwenye concert yake ama kwenye tamasha lake kubwa lolote ukatamani pia nafasi ya kuweza kumpatia simu alafu akapiga picha na wewe ukaonekana, ama akajisnap alafu akakurudishia pia wewe. Unatamani msanii gani kwa nje ama Tanzania? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lisike, as I told you before, Bongo Plus TV ndio sehemu ambayo unatakiwa utulie kila kukicha kwa habari, burudani na matukio. Sasa hivi niseme thank you for your time, thank you for subscribing, thank you for watching. Peace. Bye bye.